Lakini pia nimetoa mada ya pili. Kwanza inajipanga katika sehemu tatu. Mada hii inahusu mkanganyiko uliotokea katika waraka uliosainiwa na Baba Mtakatifu Francisco hivi karibuni unaoitwa Fiducia Supplicans. Fiducia maana yake ni imani, is faith, ni hope. Supplicans ni sala, ni to pray, to ask. Sasa ni sala inayoomba baraka. Baraka ziko za aina nyingi. Kuna baraka aina tatu katika maisha ya binadamu na katika Biblia. Baraka ya Mungu kwa watu na viumbe moja, lakini pia baraka ya Mungu kwa kupitia sakramenti mbalimbali kwa kwetu sisi wa Kristo wa Katoliki, lakini pia baraka ya wanadamu na wale waliopewa sakramenti kwa watu kama maaskofu, mapadri, makardinali, shemasi, ana vitu ambavyo yeye anaweza akabariki. Sasa imetokea waraka huu umeleta sintofahamu kubwa, umeleta mkanganyiko mkubwa, umekuwa misinterpreted. Kwa nini? Umekuwa misinterpreted kutokana na hali hii kwamba kuna wimbi sasa hivi la watu wanaotaka watambulikane, na hawa wanaitwa ni mashoga na wasagaji. Kwa Kiingereza wanawekwa kwenye kundi linaloitwa LGBTQ, lesbians, gays, transgender, bisexual and queer, wale ambao hawajitambui wao ni wa kiume, ni wa kike au ni wa kiume wa kike. Lakini mkanganyiko huu umetokea katika suala la baraka, na nimesema kuna aina tatu za baraka. Sasa hawa wanataka wapate baraka ili watambulikane, lakini wanalokosea sasa, kinachokosekana mkanganyiko huu ni kwamba baraka yoyote inahitaji unyenyekevu moja. Isaya 66:2, unyenyekevu. Naomba usome Isaya 66:2. Baraka yoyote ile inahitaji mageuzi ya kina, inaitwa metanoia. Kasome Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 15. Je, Baba Mtakatifu alivyokuwa anasema anaongeza wigo wa kuwahurumia watu wa dhambi, ndiyo katika principle, kanuni ya kwamba chukia dhambi mpende mdhambi, chukia dhambi mpende mdhambi. Sasa imekuwa na misinterpretations kubwa sana, na kutokana na hilo, huo mkanganyiko unalenga pia, yani kwa nini hawa wanataka pia kuwa recognized. Kuna movement, wanaharakati wa kutaka watu wa namna hii watambulike. Kuna kitabu kimoja ameandika profesa mmoja kwa Kijerumani, Die Globale Sexuelle Revolution, The Global Sexual Revolution, mageuzi ya ngono na masuala ya sex duniani. Na hili limeanza tangu mwaka 2006 kwa spidi kubwa. Kuongezeka kwa video za pornography, kuongezeka kwa lugha za wanadai za kutetea haki za wanawake, lakini katika extreme nyingine wanawake wanapaswa kuwa na haki, lakini sio haki za kuamua sasa mimi mwanamke nataka niolewe na mwanamke mwenzangu. Mwanamke huyu ukimwambia wewe ulizaliwa na mwanamke mwenzangu, mama yako alikuwa ameolewa na mwanamke, hapana. Baba yako angeolewa au angeoa mwanamume, usingekuwepo hapa. Kwa hiyo Mungu ameweka utaratibu wa mwanaume na mwanamke, me na ke, ndio utaratibu, ndio ramani, ndio baraka kutoka kwa Mungu. Kingine, familia ya mwanamume na mwanamke katika ndoa takatifu Kanisa Katoliki inaleta maisha zaidi, inalenga kuleta watoto. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 aya ya 10, abundant life. Najiuliza hawa wanaotaka LGBTQ, wasagaji na hawa mashoga watakapooana, whether wamepewa baraka na kanisa au hawakupewa, watakuwa wameleta wapi watoto? Lakini kuna ajenda nyingine ya kupunguza idadi ya wanadamu duniani, population strategies ambayo imeanza pia miaka karibu 60 iliyopita kutoka katika nchi tajiri, sera ya kupunguza wanadamu Ambayo hii pia ni sehemu ya kupunguza watu. Wanasema Afrika mko maskini kwa vile mna watoto wengi sana. Nimeona kule Ujerumani average ya familia au ya nchi kwa jumla ni mtoto 1.5 average, na Austria na Uswizi. Sasa sisi tunaambiwa eti tuko maskini kwa vile kuna watu wengi mno wa kulisha midomo mingi mno. Si kweli. Kuna matumizi mabovu na hatarishi ya rasilimali, kuna siasa mbovu ambazo watu hawapati haki zao. Nilikuwa nawaambia Wajerumani, marafiki zangu, nchi ya Ujerumani ina watu milioni karibu 90, na Tanzania ni kubwa kijiografia. Yani Tanzania ni nchi ni Ujerumani mara tatu. Tanzania ina watu milioni 61.3. Sasa unajiuliza, je, kwa nini Tanzania ni Ujerumani ni ndogo na ina watu wengi zaidi, lakini Tanzania ni kubwa mara tatu ya Ujerumani na ina watu wachache na ni maskini zaidi. Kwa hiyo criteria au economically, kiuchumi na kitaalamu, kuna tatizo. Sio tatizo la kuwa na watu wengi, kuna tatizo la haki, kuna tatizo la elimu ya kuweza kujitegemea, matumizi ya rasilimali, kuna tatizo la ufisadi, corruption. Kwa hiyo kuna matatizo, sio kwamba watu wameongezeka mno Tanzania. Rasilimali hazijatumika vizuri, elimu pia na kadhalika. Kwa hiyo hii tunayoita ni the sexual global revolution inachangia pia katika mkanganyiko huo. Na niseme tu kwamba katika mkanganyiko huu kuna vitu vinne. Kuna characters wanne ambao sasa imekuwa ni msuguano. Juu pale ameandika Baba Mtakatifu. Juu kabisa pale ameandika, amesign barua hiyo na iliyoandaliwa na rais wa hiyo Dicastery Fernandez, Cardinal Fernandez. Lakini baada ya Baba Mtakatifu, ukienda upande huu huku, kuna sasa hilo kundi characters la mashoga na wasagaji ambao sasa wanapingana na mafundisho halali ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo kuna Baba Mtakatifu na dikasteri hiyo walioandika barua kwa nia njema, kuonea huruma, kuongeza ule wigo, kuona huruma kadiri ya Injili ya Mtakatifu mwana mpotevu Luka 11. Lakini hapa kuna hilo wimbi ambalo halikuanza jana, limeanza karibu miaka 50 60 iliyopita. Sasa linaanza kukomaa. Ukishuka ukienda upande wangu wa kulia, kuna watu sasa ambao wanalumbana. Kuna wadau mbalimbali Wakatoliki kwa sio Wakatoliki ambao tayari wanalumbana. Lakini ukie chini huku kabisa, na shetani yupo anaangalia jinsi watu wanavyopoteza muda, kanisa Katoliki linavyopata stress, unnecessary stress, kudiscuss kitu ambacho kimeletwa kwa nia njema, lakini sasa hizo misinterpretations, hizo dichotomies ndo zimetuletea changamoto. Hapa nilisema tu kwamba ili huo mkanga, ili baraka kama nilivyoanza, ili baraka iweze kuwa ni constructive, ina tija, inaleta furaha, amani. Ili baraka ya Mungu kwa watu, ya kanisa, viongozi wa kanisa kwa watu, lazima kukidhi vigezo hivi vifuatavyo. La kwanza, lazima baraka hiyo ianzie kwa Mungu. Na hiyo wanayodai hawa mashoga na wasagaji, haiwezekani Mungu aliyemuumba mtu kwa sura na mfano wake katika kitabu cha Mwanzo akawapa mamlaka na akawapa baraka ya uzao na uzazi Adamu na Hawa. Haiwezekani leo hii tungeweza kuongea na Mungu hivi kama binadamu tukamuuliza Mungu Baba, wewe umetupa wanadamu wajibu wa kuwa co-creators wa uumbaji wenza kwa njia ya familia ya baba na mama na sakramenti hiyo ya ndoa, sakramenti takatifu ya ndoa. Je, hili ni halali? Mungu Baba angetujibu atuambie kwa kweli hii ni balaa, sio baraka, ni balaa. Kwa hiyo lazima baraka hii ianzie kwa Mungu Baba. The theocentric criteria, kigezo, mila, kanuni ya baraka ya Mungu Baba kwa hawa wanaodai. Tafakari, sali, umuulize Mungu Baba katika tafakari yako, je, hii ni baraka unayotoa wewe kama baba yetu na sisi kama co-creators? No. Pili, Mungu Mwana, Na ndio maana baraka inasema baraka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baraka lazima mila na kigezo na nguzo hii ya kumpitia Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja kutukomboa. Lazima baraka iwe na lengo la ukombozi. Hivi shoga, msagaji wanaopewa baraka hii, tukiuliza kigezo hiki cha ambacho theologically tunaitwa Christocentric, hivi Mungu Mwana anafurahishwa au atatoa hiyo baraka? Sisi tuna invoke supplicants, fiducia supplicans. Baba Mtakatifu, padri, kardinali, askofu ana invoke kwa jina la Baba lakini pia la Mwana yule, hiyo baraka kama inaendana, inalandana na nature, kigezo na sharti la Mungu Mwana mkombozi, na hiyo baraka inaenda kukomboa familia fulani. Sijui sasa ili familia ya mashoga au wasagaji inakomboa mtu nani? Kwa hiyo na Mungu Mwana, hicho kigezo cha hicho Christocentric principle hakipo. Tatu, Mungu Roho Mtakatifu ni mtoa nguvu, ni mtoa ana vivify, anatoa, anaendeleza uumbaji katika baraka, katika mapaji yake saba. Baraka kwa mashoga inatoa baraka gani? Inatoa nguvu gani ya kuendeleza familia, ya kuendeleza uumbaji, ya kuendeleza amani, ya kuendeleza upendo katika familia ya baba, mama na mtoto au watoto? Kigezo, sharti na mila ya nne, lazima hiyo baraka ipitie katika kanisa, the ecclesiocentric approach or principle. Kanisa sasa hivi, the church is not happy. Hata kama wengine watasema oh sawa na nini, lakini kanisa Katoliki wengi hawako na amani kusikia kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo wengi wanapinga pia, haiwezekani. Haiwezekani. Na katika Agano la Kale na Jipya, dhambi ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni watu wale walikamatwa na kuuawa. Leo hii hatuwezi sisi kuwaua, lakini ni watu wa kuhurumiwa na kufundishwa ili wabadilike kwa humility, Isaya 66:2, na kwa kubadilika kiroho, deep change, Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 15. Lakini pia ili baraka hii iweze kuwa valid, tuwaulize mashoga na wasagaji. Je, hicho wanachokiomba kinalenga katika maisha ya mwisho ya umilele, kuonana Mungu na uso kwa uso na Mungu? The eschatological principle hakipo. Wao wanataka tu kuishi hapa, hey, basi mimi huyu, mimi mwanamume, huyu ni mume wangu. Haya, baada ya hapo what next? Life after life, no, what next? Mnataka tu kuishi hapa kama sisi kama wanyama. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuende kwake. Sasa tuulize mashoga, je, mnafikiri kwa kuishi kwenu huko katika hiyo mnaloombea baraka, mwishoni mtaenda kumuona Mungu Baba, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu? Kwa hiyo kimsingi barua hii imeleta shida. Imeleta shida, na tuna waomba vijana wa Katoliki na watu wenye mapenzi mema muendelee kuwaelewesha watu kwamba kumekuwa na mkanganyiko, lakini baraka ina vigezo vyake. Baraka ya Mungu kwa wanadamu lazima iwe sio tu automatic basi nakubariki te, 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 te. Mungu lazima aitoe. Ndio maana kuna prophets fake. Kuna fake. Kuna watu wanaohubiri na kusema nakupa baraka, lakini hakuna baraka hapo, hakuna chochote. Kwa lazima tufuate tradition, mila, desturi ya Ukatoliki and to be proudly Catholic. Kanisa limepitia misukosuko mingi kwa miaka hii 2000. Na tunaambiwa Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kuzimu hazitashinda. Sasa hivi tuko kwenye crisis, tuko kwenye changamoto. Tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu atujalie mapaji yake saba ili tuweze kuvuka salama, na nina uhakika kwa kupitia watu wenye nia njema, Wakatoliki smart na viongozi wetu waendelee kueleza ukweli. Kwa nini? Ukweli utatufanya huru, tutaweza kuvuka mawimbi haya.